Sisi wakati wako na mkutano yao hatuwezi sumbua wao. Hatuhitaji mtu yoyote kudhania kwa akili yake. Huyu Mheshimiwa Rais, unajua mimi tulikuwa ni watu wa ODM. Wakati huo tulikuwa katika serikali. Serikali ilikuwa na Uhuru kama rais, deputy wake alikuwa ni Matiang'i na Interior pamoja. Si mnakumbuka? Kijana wetu, si he was more of the deputy president. Huyu rais from nowhere, wakati tulikuwa tumedhania kwamba tumejipanga, si alitushinda kiroho safi. Sasa siku ile wao ndio walikuwa na vyombo vya madola kila mahali. Sasa leo hii yuko ofisini ile ile Osoro anasema huyu jamaa kuna nyama kwa mdomo, hata akoe mshenzi namna gani, mtatoa hiyo nyama kivipi? Sisi tunasema hiyo nyama Mheshimiwa Rais unakatia sisi kidogo, hata kwa nini barabara inatengenezwa Nyaribari Church, moja inatengenezwa kule Nyamira, South Mugirango, Bobasi, Kitutu. That's what we want. Mimi nimekuwa kwa opposition now. I've been in politics for 18 good years. Sasa nimeingia serikali, nimeona siku mbili, nimeuliza rais, tafadhali saidia mimi daraja mbili, kina mama kutoka dunia iundwe. Hao kina mama accident ikitokea watu wanakufa hapo. Jua iko, mvua iko. And you can imagine we were second in command, not even second, as presidents then. We were controlling the apparatus of the government. We could not even remember. Is the other day I asked him, Your Excellency, tafadhali, nimekuomba nyingi, umenipea Nyambera 400 million. Tafadhali nipe hata kilomita 5 hapa. Kuna watu wa SDA hapa? SDA mko hapa ndani? Headquarters yenu iko wapi? Hapa kuna barabara hata ya kwenda hapo Nyanchwa. I had to ask the president to give me 5 kilometers. 400 million kutengeneza barabara hizo. Hii airport mnajua ilikufa wakati gani? Si ni wakati hao wangwana walikuwa ofisini? Tumeuliza rais, amekubali Simba badala ya kwenda kule Homa Bay, no, kuna hii airstrip Homa Bay, kuna ingine hapo. Wacha tutengeneze hii ya Suneka. And on Wednesday